Mimi na kawaida yangu simpendelei mtu na sina urafiki wa mtu. Mimi nimetembelea katika nyanja zote ambazo taasisi alizozitaja hapa kwa mguu wangu, kwa kukodi pikipiki, kwa gharama zangu. Mimi sibahatishi mambo yangu. Sasa leo ndo nikasema kwamba mheshimiwa mbunge, naibu na mheshimiwa diwani wamenifilisi. Nasema hivi, kazi bado chapa nayo mpaka umalize na miaka 5 mbele. Tutapambana, tutavaa buti, tuhakikishe miaka 5 umeingia. Pigeni simu kwamba Simba ikoje, Shoshoko ikoje. Mimi hakunipa pesa na wala nini. Nasema vile inavyokuwa. Tumepata maji, naweza kusema maji yaliyopatikana kijiji cha Kifinge katika kata ya Bareni. Nasema kata nzima. Masaa 3, masaa 6 unajaza tenki lile, masaa 6. Ukifungua kwenye kisima masaa 6. Tutaweza kunywa Kifinge peke yake. Sasa wanasemaje hapa? Mtu huyo hafai. Sekondari nini kule tulikuwa tuna nyumba inabomoka, shule ya awali inabomoka, anakuja huyu anatongopea, shule inabomoka, akasema nyinyi tulieni. Milioni 400 na mateke yake. Ushirikiano wa mheshimiwa mbunge na diwani na pamoja Mama Samia halali anatupambania wananchi wake wa Mafia na wa Tanzania. Huyu mtu akuchezea? Sasa mtu anamuonea kijicho basi itampiga radu. Nasema hivi, narudia tena. Mimi nabadilika kutokana na mazingira mtu anaofanya kazi. Hata kama atakuwa rafiki yangu hafanyi kazi vizuri nampiga ndonga. Lakini hawa watu sasa hivi wako safi na mambo yanakwenda vizuri mno. Jamani, shule zote zimekarabatiwa hatari. Bweni mpya, jimbo mpya. Hapa kwa mwalimu nani hapa katikati hapa sio kwa shauri. Hapa katikati hapa Mwambaye ndani kwa Sumni mpya nimefika kule. Shule msingi hiyo. Sasa unasemaje? Sasa basi mheshimiwa, bado pimbana, lakini na mimi unikumbuke kidogo Kifinge. Yale madude ya masingboard yale yanapiga walimu sasa. Ulisema ila kwa jimbo utatupa? Basi sijui mchakato huyu mhandisi kama kakuletea kuletea. Yale maboksi yanatoka juu yanapiga na walimu shule kwa bati. Alafu isitoshe pambana, yani unapambana vibaya, endelea. Nina. Mtu asotaka pia nini? Bado mheshimiwa mbunge unapambana. Mheshimiwa mbunge, namalizia hivi. Mheshimiwa mbunge, zahanati yetu ya Kifinge iko safi, wataalamu wetu wazuri, na majengo ya madaktari tunategemea kupata kwa sababu serikali inafanya prosesi zake, lakini yale madirisha ya kizamani hatuyataki. Kwa upambanaji wako wewe unaweza kutuwekea madirisha vioo pale hospitali. Hiyo ikitokea huku daktari anakuona yule mteja, lakini wewe kwa humuoni ndani. Tubadilishie hospitali ile, tutolee makuni makuni yale madirisha. Kwa hiyo mimi nimemalizia hapo ndugu yangu.